Jana tulianza bado, mbona weka sawa. Mimi nafahamu haya mambo haya. Hapo sasa Mungu akubariki kwenye mitambo. Akubariki, endelea kuweka vizuri. Endelea kuweka vizuri sana. Na nikwambie ibada zetu dunia nzima inatutazama. Kwa Mungu awabariki watu wa Nyamihula TV jamani. Ujue mambo nayo haya. Umegusa wapi tena we jamaa wa mitambo? Achilia tu afu mimi nihubiri sasa. Achilia tu vizuri. Achilia nihubiri. Kuna mahala ulikanyaga vizuri sana pale. Rudisha pale pale. Rudisha pale pale. Endelea. Wewe endelea tukuseti. Hatutanyamaza. Hata vyovyote vile shetani ana mamlaka ya kuingilia vyombo, ila namhakikishia tu, yani hanivunji moyo yani. Sasa nishahubiri bila vyombo, mkutano wa nje. Alafu unajua ile yani ukianza tu vyombo vikakatika upako kama unaisha. Nikamwambia leo shetani ndio utajua kwamba Mungu yupo. Mimi nakwambia utajua shetani. Yaani shetani utajua. Tukahubiri mkutano wa injili wa nje katika jina la Yesu. Sauti Mungu alifanyaje maajabu? Hapo imekaa maajabu. Maajabu siku ile, na sauti yangu haikukauka, utafikiri ndio nazaliwa ile siku. Yaani likaa sawa kabisa. Kwa hiyo jamani, Mungu yupo. Asante fundi mitambo, nilitaka iweke sawa. Angalau hapo sasa safi sana. Makofi kwa fundi mitambo, wanapambana wale. Ni vita hii nakwambia mimi. Lakini Bwana kawatetea. Wana maombi, ukiwa unaombea ibada, unaombea na vyombo. Unaombea na vyombo. Sasa umeme kwetu sio jaribu. Na mimi kama ni mkutano wa nje, Mungu akinipa neema mkinialika, napendaga kuhubiri ikiwa umeme umezimika, yani katikati ya mji. Ili nini? Vile dio vyao, VTV vizimage, wasikilize Yesu ali hai. Vizime huko, kuna watu wana kiburi hapo. Injili inaendelea huko jirani na KTV kake. Na Mungu zimaga umeme. Naombaga hayo maombi makali na Mungu anayajibugi. Kwa hiyo nikija msema umeme umekatika, yani mbebe majenereta. Mimi napendaga mikutano wakati mji mzima umetulia kimya, unamsikiliza Mwokozi Yesu ali hai. Kimya. Kimya tu, yani hamna habari mjini, ni Yesu tu. Jamani, haleluya. Haleluya. Nafurahi sana watu wa Kinondoni. Nyie na nyie watu mmeokoka bwana. Wewe. Nyie kujaa hivi. Nyie bwana mnaenda mbinguni bwana. Simjipigiage tu makofi sasa na nyie. We. Ujipigie na wewe kwa kuja, unafikiri mchezo wewe. Wewe Jumatatu ni nyomi lote ili nyomi ili unafikiri mchezo. Wachungaji, Mungu katupendelea jamani, jamani. Si ndio baba zangu? Wewe mzee Kalinga, si neema tu Mungu katupa hii. Mungu katupa neema kubwa sana. Sasa jana tulianza kwa habari ya moto wa madhabahu. Jamani, haleluya. Kwa tukaanza jana na tukaanza kwa nguzo, sitaki kurudia sana. Tukaanza kwa habari ya nguzo za madhabahu. Na niongee tu leo labda moja, sijui kama jana sikusema. Nilikuwa nasema nitaongea kila moja tafsiri ya madhabahu, alafu tunaendelea. Nini maana ya madhabahu? Niongee kidogo hapa. Tulisema jana moto usizimike na andiko letu la jana. Asante watu wa mitambo, andiko letu la jana Mambo ya Walawi 6:13. Kianza 12 sio mbaya, lakini tukasema 6:13, moto wa madhabahu utawaka daima, tena si tu kuwaka, utatunzwa usizimike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa tuliona jana pale Mungu anataka moto wa madhabahu usizimike wake. Nini maana ya moto? Tutaendelea, lakini tuligusa kidogo. Kwa Mungu anataka tutunze uwepo wake, nguvu zake, mamlaka yake, nguvu zake zisitoke katika maisha yetu. Kwa tukaona jana na tukaanza kuangalia au tangulizi nini maana ya madhabahu. Naomba nikupatie tena tafsiri nyingine ya leo. Kuna tafsiri naipenda sana ya vurugu. Niona mchungaji wangu hapa anafanya fujo nikafurahi. Ile tunaiweka ya Ijumaa kabla ya mkesha Ijumaa. Kuna tafsiri nimeiweka kipolo, hiyo tutaifanya Ijumaa. Nini maana ya madhabahu tutaiweka Ijumaa.
Na Ijumaa itakuwa ni siku ya maombi sana. Tutaomba sana Ijumaa. Yani tutapangua sana mishale siku ya Ijumaa. Tutaomba kwa ajili ya Christmas, tutaomba kwa ajili ya mwaka unaokuja, tutaiombea Januari, tutaiombea Februari, tutaiombea Machi, tutaiombea Juni, Julai, tutaombea mpaka Disemba ya 2022. Tutaombea biashara, tutakataa mauti, tutapiga magonjwa, tutapiga kila vita, tutainua biashara na kazi yako, tutainua masomo ya watoto. Ijumaa kila aliyekaa mbele ya maisha yako kama kiambasa aanze kufa kuanzia leo. Yaani Ijumaa, Ijumaa tutaomba na kuwekea hamu na shauku katika jina la Yesu ali hai. Ijumaa tutaomba sana jamani. Kwa hiyo nakuwekea hiyo hamu na njaa, usikose, yani usikatize dozi Ijumaa. Ijumaa ni kuomba hapa. Hata leo Mungu ataponya, jana aliponya, leo ataponya, kesho ataponya, lakini Ijumaa nakwambia kweli yani. Hata kama kuna wagonjwa si Mwananyamala, wewe leteni tu Ijumaa. Hayo ni maelekezo ya Bwana, tufanye vitu kama mazoea. Ndio maana nasema Ijumaa, we Ijumaa nakwambia ni kazi kubwa. Kansa, sijui sukari, vidonda vya tumbo, weka pime, chukua cheti, mwambie Yesu hiki cheti chawa, naamini. Na tunapenda kazi ya madaktari mliopo hapa na baba yangu Dr. Mkoka, tunawapenda. Lakini Ijumaa tunaenda kufuta kila alichotamka mwanadamu kwenye maisha yako, maisha yangu, katika jina la Yesu ali hai. Tutakuwa na tafsiri wenyewe, utasikia raha. Utasikia raha hiyo Ijumaa kwenye madhabahu. Lakini leo naongea madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahala pa maagano kati ya mtu na Mungu wake au na Mungu wa madhabahu. Madhabahu ni mahala pa maagano, ni mahala ambako maagano yanafanyika. Watu wa mitambo nisaidie kuweka vizuri, bado sijasikia raha. Ni mahala ambapo maagano yanafanyika. Madhabahu ni mahala ambako maagano yanafanyika kati ya mtu na Mungu wa madhabahu, kati ya mtu na Mungu aliye hai. Kwa hiyo madhabahu ni mahala maalum sana ambapo maagano yanawekwa, maagano yanasimamishwa, na utashangaa mahala pote tangia mwanzo. Ana maana ya neno madhabahu kwa mara ya kwanza ilitokea kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8, mitambo nisaidie, naumia, ili uone matokeo, ili washangae. Kuna watu watakwambia usiniguse habari ya madhabahu, usiniguse habari ya ibada, hata kama mambo yatakuwaje, hata kama foleni itakuwaje. Ndio unaona umepambana, unasema potelea mbali, na kwenda kwa Mungu wa madhabahu wangu, na kwenda kwa baba yangu. Wewe unamjua Baba, Mungu akubariki. Unajua kuna vitu kwenye maisha yako, kuna Mungu wa madhabahu. Acha niongee neno hili. Mitume wa zamani sana, mitume wa zamani waliotembea na Yesu walifanya maajabu, si kwa kuwa walikuwa pekee, si kwa kuwa waliomba sana, si kwa kuwa walifunga kutuzidi. Walimjua Yesu wao, walimjua Mungu wa baba yao. Manabii wa kale Baba aliwatumia, walimjua Mungu wa baba zao. Wakina Isaka waliona baraka, wakina Yakobo waliona baraka. Ni kwa sababu ya kwamba walielewa sana, walimjua sana Mungu wa baba yao Ibrahimu, walimjua sana Mungu. Watu wa kanisa la kwanza, wazee wa imani, walifanya maajabu. Baba alitembea nao, walishinda mapito, waliangusha ngome, wafalme wakachanganyikiwa, kwa sababu walimjua Mungu wao, walimjua Mungu wa madhabahu. Kanisa la matendo. Oh, nikwambie hata wazazi wetu wa imani, wakina mzee Lazaro, wakiwemo na wazee wakubwa, wakina mzee Enos Kameta, wazee wetu wa sasa, acha niwaseme wakina mzee Mweni Songole, wakina mzee Mtoka Mbali, wakina mzee Swai na wazee wangu wengine wa imani, maaskofu kwa majina yao, wako salama na Mungu wao ali hai, hawayumbishwi na chochote. Ile ni kwa sababu wanamjua sana Mungu aliye hai.
Jamani, haleluya! Usalama wetu, pona yako, umjue Bwana aliye hai. Haleluya. Nikupatie maandiko ya somo letu leo. Nikupatie maandiko watu kule wa satellite na TV, watu wa satellite na TV, achia maandiko yetu sasa. Watu wa satellite, watu wa TV, achia maandiko. Andika andiko hili wakati wanaweka sawa. Ayubu 22:21, halafu fungua mabano. Ayubu 22:21, fungua mabano. Ayubu 22:21, fungua mabano. Andika tena Ayubu 19, Ayubu 19 25 mpaka 26. Ayubu 19 25 mpaka 26. Asante sana. Andika tena Ayubu 42 mstari wa pili. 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 Ile ni andiko letu la Sunday school. Biblia inasema, hata tungalisoma wote kwa kichwa. 1 2 3 twende. Ayubu 22:21 nasemaje? Mjue sana. Mpaka TV imetusaidia. Mjue sana Mungu wa madhabahu. Mjue sana Mungu aliye hai, ili uwe na amani. Dunia itakunyima amani. Mjue sana Mungu. Kwa nini? Hata ukikosa pesa uwe na amani. Mjue sana Mungu. Kwa nini dada? Hata ukichelewa kuzaa uko na amani. Mjue sana Mungu. Hata ukichelewa kuolewa bado una amani sana. Mjue sana Mungu. Hata ukichelewa kujenga bado una amani. Mjue sana Mungu. Watu wote wanakula vizuri, wewe uli vizuri, ili uwe na amani. Mjue sana Mungu. Hata unapata ugonjwa uko na amani. Mjue sana Mungu. Anaongea Ayubu aliyepita mapito, anaongea Ayubu aliyepata msuko wa ndoa na mke wake, anaambia baba, haya mapito haya, kufuru baba ufe. Anaambia mama, hatumwachi Yesu, acha tumjue sana, acha tumpende sana, acha tumtafute sana. Huyu Yesu hajawahi kuacha mtu, huyu Yesu hajawahi kutupa mtu, huyu Yesu hajawahi kudharau mtu, huyu Yesu amejaa upendo, huyu Yesu anabariki, huyu Yesu anainua, huyu Yesu. Mungu anasema mjue sana Mungu. Nami nawaambia watu wa Kinondoni, watu wa Baba Shwari, watu wa Yesu, mjue sana Baba wa madhabahu, mjue sana Mungu wa madhabahu, mjue binafsi, uwe na amani sana. Wanapilingana na pesa na maisha, wanaacha kweli ya Biblia, wanapalangana, wanatafuta uongo, wanatafuta kutoa unabii, wanatafuta kuuza maji. Rafiki moja tulisoma naye chuo zamani sana, akaja tukakutana tena, akaniambia bado unaombaomba Gregory, bado unafunga funga, bado unakuwa mchungaji, bado unajitesa tesa kutafuta upako. Kuna mafuta Gregory siku hizi, kuna mafuta Gregory nitakupa, hata kama una hela nitakupa tu, ukiona utamu utanipa pesa baadaye. Gregory, ukipata pesa kutosha unaachana mambo ya mafuta, nitakupatia na perfume. Kuna perfume Gregory unapaka, watu ukiwaita mbele Gregory, ukisogea hatua moja mbele yao wanaanza kuanguka wenyewe, maana ni kama sumu kali sana na harufu yake. Ukimsogelea mtu hapa, hata hujaweka mkono Gregory, ataanguka mwenyewe, atapo chini ataanguka, watakujua ni mtu mkubwa upako. Nikaambia asante kaka kunaonea huruma, lakini mimi hakuna kitanitenga na Yesu, wala si mwili huu, hapana. Acha nitafute Baba, wala sio pesa, wala sio maarufu, hapana, hapana, hapana. Tunamtaka Mungu aliye hai. Paulo anaandika.
Anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu aliye hai? Ni pesa, ni nguo, ni majumba, ni watoto, ni malaika, ni vya juu au vya chini? Hamna chochote kitatutenga. Na zaidi ya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, jamani, haleluya! Mjue Mungu wa baba yetu Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Niseme maneno haya sasa ya muhimu sana. Ufahamu wako, naweka msingi, ningie kwa vitu vichache hapo. Ufahamu wako kuhusu Mungu, vitu vitakusaidia. Ufahamu wako kuhusu Mungu, ufahamu wako kuhusu Mungu, ufahamu wako kuhusu Mungu una athari kubwa sana katika ushirika wako, mapenzi yako na Mungu aliye hai. Ufahamu wako kuhusu Mungu, ufahamu wako kuhusu Mungu una athari kubwa sana na ushirika wako, na mahusiano yako, na mapenzi yako kuhusu Mungu aliye hai. Ufahamu, ufahamu, mindset, knowledge, ufahamu wako, ufahamu wako kuhusu Mungu una mchango, Kiswahili kizuri. Ufahamu wako kuhusu Mungu aliye hai una mchango mkubwa sana kuhusu ushirika wako naye, mapenzi yako naye. Hiyo ufahamu kidogo kuhusu Mungu, utasa hapo ndio utaona. Ngoja niongee kitu hapa utaelewa. Ufahamu wako kuhusu Mungu una mchango mkubwa sana na mahusiano yako naye, au mahusiano au mapenzi yako. Vile ukiona watu wanalalamika sana, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu ana upendeleo. Kwani yule baba anambariki sana? Kwani yule kaka anambariki haraka? Kwani yule baba? Kwani yule binti? Kwa nini Pastor Witi peke yake? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye mambo yake yanaenda sawa? Kwa nini mimi Mungu nakosa gani? Ukisikia mtu anaanza ongea yale maneno, ajue kabisa hana mahusiano sawa na Mungu aliye hai, hana mahusiano na Mungu aliye hai. Narudia tena, uelewe ya kwamba hana mahusiano, hana mahusiano au ana mahusiano mabaya na Mungu aliye hai. Ukisikia mtu anaanza kulalamika, kwa nini Mungu? Basi naacha imani yao, naacha kanisa lao, siendi ibadani, wamezidi michango. Hapana, masadaka mengi sana, naacha. Ukisikia ile maneno, ni dalili, ni ishara ya mtu ambaye hamfahamu Mungu, hamjui Mungu aliye hai. Ni dalili, ni ishara, hamjui Mungu aliye hai. Ukisikia nafsi yako inakwambia nimechoka maibada, maibada yamezidi, ni dalili unaanza kuwa mbali na kumjua Kristo. Ni dalili. Ukianza unaanza lalamika, masadaka mengi, sadaka ya mabasi, kuchangia mabasi, sadaka ya injili, sadaka ya nini sijui, ya mitambo, sadaka ya maji ya mchungaji ya madhabahu. Ukiona unaanza kulalamika, sadaka ya kusapoti vyombo, ukianza kuona unalalamika, ni dalili ya kwamba una ufahamu mdogo sana wa kuhusu Mungu aliye hai. Ni dalili kusema ya kwamba haumjui bado Mungu aliye hai, haumjui bado Mungu aliye hai. Acha niongee shida moja, tatizo, niongee pointi ya pili kidogo, itakusaidia. Tatizo la kizazi cha leo, tatizo la kizazi cha leo. Mungu akaniambia mchana, waliko kwa chumba changu cha maombi, nikana mke wangu akaniambia, baba, mimi nakuombea, lakini nataka Mungu aseme nawe vizuri. Na kuacha utulivu kwanza, na kuacha utulivu. Mimi natoka Mungu aseme na wewe. Wakati anatoka nikaambia Baba, nini tatizo? Akaniambia Gregory, ambia kanisa langu, ambia Watanzania, ambia Afrika, ambia dunia mwanangu, tatizo lao, hawataki kunijua, hawatafuti bidii, hawaweki bidii kunijua mimi baba yao. Mungu wa madhabahu, wanatafuta sana kujua matatizo ya watu, wanatafuta sana kujua shida za ndoa, wanatafuta sana kujua matatizo ya wachungaji, wanatafuta sana. Duniani kuna nini leo? Corona imeua wangapi? Omni corona, si omni corona, wanajua wenyewe imeua wangapi? Na nikaambokeshwa, jamani mafua, jamani mgongo, jamani mwili unachoka choka. Hii ni dalili ya nini? Watu leo wanatafuta matatizo, wanatafuta mambo yao, hawaweki bidii kumtafuta Mungu wa madhabahu. Wanatafuta matatizo, wanatafuta shortcut, wanatafuta njia mbadala, hawataki kuweka bidii kumtafuta Mungu. Andiko yanasema mimi napatikana, mimi nipo Baba. Isaya 55:6, wanitafuta kwa bidii wataniona. Mithali 8:17, wanitafuta kwa bidii wataniona. Kizazi cha leo kina muda mwingi sana kwenye simu zao. Napenda simu wapendwa, napenda simu sana, napenda smartphone. Wanakaa muda mwingi leo, hawasomi Biblia, wanachati sana. Wengine wameacha Mungu wa Biblia, wamekuwa wasagaji. Wengine leo wameathirika na kuangalia picha za ngono muda mwingi sana, wanaangalia maisha, wanaangalia mamituma, vitu ya ajabu sana. Mungu kaniambia tatizo la leo, wanatafuta mambo yao, hawanitafuti mwanangu. Waambie leo napatikana, napatikana, wanitafute, wanijie, waniulize, napatikana. Jamani, Bwana turehemu sana, Bwana tusaidie. Muda mwingi sana. Leo nikuulize leo, umesoma Biblia yako? Usinijibu. Ulichukua dakika 2 ukafungua smartphone ukaangalia Biblia. Yesu nipe neno, tupo kwenye wiki la seminar, Christmas Fire Conference. Naomba neno moja tu Yesu, neno moja, niko busy na chati, neno moja. Ulifungua? Nauliza vijana wangu, naambia jioni sasa tukiwa kwa ibada ya nyumbani, naambia ni jioni watoto wangu. Wewe mwanangu niambie Samueli na watoto wangu pale nyumbani, Bwana ametupatia watoto wengi tunakaa nao. Nikamwambia haya mwanangu, na wewe niambie leo, na ninajua ulikuwa una chat, usidanganye mwanangu. Mimi sina mbingu ya kukupeleka wala sina jehanamu ya kukuweka. Niambie ukweli nikusaidie babako. Umesoma Biblia? Naambia baba, sikufungua Biblia, nilikuwa busy sana. Ni juzi au jana nilikuwa nawauliza. Ananiambia nilikuwa busy baba. Naambia uliweka bando? Ambia ndio. Ulichati, uliingia kwa nini haya ma social media? Uliingia mwanangu? Ananiambia nisamee baba. Nikamwambia si mimi. Anambia babako ali hai. Naongea kanisa la leo linatumia muda mwingi sana. Tuna mengi ya kumtaka Yesu. Kuna mengi hatuna majibu nayo. Ndoa yako hauna majibu nayo. Watoto waliozaa hauna majibu na watoto wako. Ungeliona ndoa za watoto wetu, ndoa za vijana zinavyovunjika kwa kasi leo. Ndoa za vijana mkoka, unajua unalo za kasipeta wangapi? Zaidi hata ya 13 zinavunjika. Wengine hawana mwaka, wengine wana miezi 7. Nalia jana usiku akaja vijana walikuwa kama 5 6, wanatuliza pasta, mtuambie pasta, nini tufanye kizazi cha leo tuwe salama, ndoa zetu zidumu. Ni mke wangu akaongea, nikamwambia mimi niko na pointi moja. Nikamwambia wanangu wa kizazi cha leo, hamumjui sana Mungu, mnatafuta kujua vitu vingi, Mnatafuta kujua wake mnaotafuta kuoa hakuwe na ipsi, mnatafuta kujua mashepu shepu, manini, madigrii. Lakini zamani za baba zetu ndoa zilidumu sana. Wao walitafuta mke na Mungu, walitafuta mume na Mungu sana, mke na Mungu, pesa, magari, reception ilikuja baadaye. Walitafuta mke anamcha Mungu. Nikaambia wanangu, mimi si mzee, bado kijana. Nilimwambia Yesu, umeniita ningali kijana, sijafaidi sana maisha yangu Yesu, umeniita ita zamani. Sasa Baba, naomba mwanamke anakupenda Yesu, naye anielewe Baba, anielewe, aweze kuniombea, aweze kunibeba, anielewe. Kazi yangu ni Injili, nawaza Yesu, nawaza Kristo, anielewe. Hata siku nikiwa na kazi, kuna siku utaniambia niache kwa ajili yako, nipe kadada, katakuelewa, katakuelewa, katakuelewa. Namshukuru Yesu katika vyote alivyonipa, anipa mdada anamjua yeye. Hata siku naambia dada, dada, Mungu ameniambia sasa nitumike kabisa, tuache kazi baby. Akaniambia usinitishe, usinitishe, tutakula, nenda na Mungu, hubiri mume wangu, hubiri. Nikamwambia mama, una uhakika mama? Naacha kila kitu, tunaweza labda watoto wetu baadaye, Mungu asipotustiri aibu, tutalazimika kuwatoa shule za yezini, sijui za the go, the church, the nini, the international. Wanaweza kurudi Kayumba, wanaweza. Usinione mume wako kichaa, usinione siye baba nisiyefanya kazi. Unajua napenda kazi yangu. Nikiingia asubuhi wakati nafanya Kaisari, narudi saa 3 usiku. Hata mkula sili, hata kunywa sinywi, nawacha kidogo, naenda kuomba chooni, naomba chooni, naomba chooni, natoka tena nakuja kuwafundisha. Naambia ulikuwa najua napenda kazi yangu, sikuwahi kuchukua likizo miaka 10 kwa maisha yangu. Watu waliomba likizo wakaandika nani atabaki na darasa lako, wakaandika Gregory. Wewe unaondoka likizo, nani atatunza kazi yako? Wakasema Gregory. Miaka 10 sijui maana ya likizo. Hata sasa nikiwa kwa kanisa nikimsaidia babangu Bishop Mwiche, sijui maana ya likizo. Napenda kazi yangu, nampenda Mungu wangu. Nikamwambia dada, unajua napenda Mungu sana, nampenda kazi yangu. Kuna mambo usinione kama siwe ni mme mkichaa, mme mvivu. Mimi si mvivu dada. Akaniambia mme wangu, usijieleze sana, namjua Mungu wetu. Usisahau mimi ni mtoto wa mchungaji, najua mapito, najua maana ya wito. Mungu alikupa mimi kwa makusudi, kwa maana Yesu, tafuta mbingu, hubiri Baba. Namshukuru Mungu sana. Tatizo la kizazi cha leo, tunatumia muda mwingi sana kuchokoroa matabu, kutafuta mambo yasiyo ya Baba, na kuita jioni ya leo, mtafute Baba wa madhabahu, mjue sana Mungu wa baba zetu wa Biblia. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Napata kuwa na mke anisumbui wigi la 300,000. Naambia mama, utavaa sana mawigi, nitakununulia hata wigi la milioni. Mungu atacheka siku moja. Jikaze leo, jikaze sasa. Ni majira yetu ya kujikaza. Funga mkanda, tumwangalie Yesu Kristo aliye hai. Anaambia sawa. Naambia mama, hata wakati mwingine piga twende kilioni, bado Yesu ni Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Naye anasema hamna shida, Yesu ni Baba. Acha niseme mambo haya, pointi nyingine itakusaidia hii. Kuna uhusiano wa moja kwa moja, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ibada halisi na ufahamu wa mtu kuhusu Mungu aliye hai. Kuna uhusiano wa moja kwa moja. There is a direct relationship. Kuna uhusiano wa moja kwa moja, andika taratibu. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ibada halisi, ibada halisi. Wamwabudu Baba watamwabudu Mungu, Mungu halisi katika roho na kweli. Ile Yohana 4:22 mpaka 24. Kuna mahusiano kabisa ya moja kwa moja kati ya ibada halisi Na maisha na ufahamu wa mtu kuhusu Mungu. Huyu mtu akijua, kwa mfano, ukimjua yeye ni mtakatifu, hautaingia kwa madhabahu hujajitakasa. Utalia kwenye madhabahu, utalia, Yesu nitakase Baba. Hata pale kwenye mataa nilipita haraka na wai ibada ni kwa sababu yako, lakini nisamehe Baba, nilikosea. Mungu li hai. Utajitunza mtakatifu, utakuwa mtakatifu, utakuwa mtu wa msamaha kwa wengine, hautaweka ukabila. Ukimjua Mungu, ibada yako halisi wewe, hata kama ni Mkuria, Mkuria, kanda maalum, kanda maalum, Kulia, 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 tupo, hatuombiombi msamaha wewe, sisi hatulilie ovyo. Lakini tukiwa na Mungu halisi, tukimjua Mungu, hakuna cha Mkuria, hakuna cha nani, hakuna cha Masai, hakuna cha Mchaga, hakuna cha nani, hakuna cha Mngoni. Unapiga magoti, unaambia mke wangu nisamehe, nilikosea. Watoto wangu nisamehe, mimi naomba msamaha hadi watoto wangu, hadi binti yangu wa kazi naomba msamaha. Naambia binti yangu, pale mwanzo nilifoka, nikufokea kiinjilisti babako na nijua hiyo haininyimi kuomba msamaha. Nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu, naitaka mbingu ya baba zangu, namtaka Mungu asiniache. Nisamehe binti yangu wa kazi, nakupenda mwanangu, nisamehe nilikosea, naomba msamaha. Watoto wangu hata niwaambie, nikirudi baba yenu nawaletea chocolate, narudi hamna chocolate, naambia wanangu njoo, njoo, njoo wanangu njoo, baba yenu atoka kwenye injili, nilikuwa haraka haraka kwenye bodaboda, haraka haraka, sikuona hata supermarket, haraka haraka nilikuwa na wawai. Nisameheni, nitaleta kesho, nitaleta kesho, Mungu akinikumbusha, na mnikumbushe nikiwa natoka, nitaleta kesho, mnisamehe. Na wanapiga magoti, tunakumbatiana, Baba tumekusamehe Baba. Wadogo mtawaona, Baba tumekusamehe Baba, asante baba yetu mzuri, tunakuombea Mungu akupe upako, lakini akupe upako wa kula na akuja na chocolate zetu. Naambia sawa, tunaanza upya. Haleluya, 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 haleluya. Andika mambo haya. Kuna namna nilikwambia jana, kuna namna kuu kama tano za kumwendea Baba. Kama ngoja nani nikupe sentensi nzuri usichanganye. Namna ya kumwendea Mungu wa madhabahu. Kama unamjua kuna namna ya kumwendea. Na hapa kuna kosa sana. Mchungaji, tumefundishwa sijui tulifundishwa na nani? Unasikia watu wanavyoomba utajua na mahusiano vibaya na Mungu wake. Utasikia mzee wangu kitoe, utasikia Mungu wa majeshi. Utasikia tu huyu. Mimi nikisikia mtu anaomba hivyo ana shida, nisamee. Nikisikia tuombe, nakwambia tuombe sasa, tuombe Mungu wa mbingu. Una shida kidogo. Umeokoka na mbinguni utaenda. Naongea kumjua Mungu wa madhabahu. Kwa nini uanze Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, Mungu wa vita? Kwa nini uanze huko? Kwa nini uanze mbali? Kwa nini unaanza mbali sana? Si unaona kunaanza kuna shida hapa? Mtaona, acha niwaoneshe. Nianze kuwaonesha. Ile ni style ya mtu anasema, anaongea na Mungu aliye mbali. Mungu yuko hapa zaidi ya nguo umevaa. Unajua ile maneno? Mungu uliye hai. We Baba uketie patakatifu patakatifu. Nikisikia mtu anaanza ile maneno, najua ana shida na mahusiano yake na Mungu aliye hai. Mtu ambaye hana shida na mahusiano, utamsikia anavyoongea. Naongea namna, usijisikie vibaya. Bado mbinguni unaenda na umeokoka. Naongea namna. Haujaona Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake. Hebu tuende kitabu cha Mathayo. Nisaidie Mathayo sura ya 6. Tuanzie sura 9. Hujaona Yesu anafuata wanafunzi wake. Baba, tumeona ishara na miujiza. Hawe ni mtu wa maajabu. Pepo zinatoka, unauangalia upepo unanyamaza. Tuambie na jinsi ya kumwendea huyo Mungu. Mathayo 6. Basi ninyi afu hairudigi nyuma Mungu wangu. Okay, hapo hapo. Basi ninyi salini. Ni moja kati ya kitu cha akili. Mitume walimfuata wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Akawaambia basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Uliona Yesu anavyoanza? Uliona pose ana relax.
Baba yetu. Hiyo inamaanisha urafiki, ukaribu. Nitakwambia namna, ziko namna kama 7 leo. Sasa usiende mbali sana, anza karibu, onesha mapenzi na Baba. Baba yetu. Hakuna mahali hata pamoja kwa Biblia Mungu Yesu alianza kuomba akasema Mungu wa vita. Unasikia, Baba nakushukuru. Najua siku zote unanishukuru hata akiwa kwenye kaburi la Yohana, la Lazaro, kwenye Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 35 huko analia mpaka 40 kule. Baba nakushukuru siku zote, najua unanisikia. Nimesema haya kwa waliokuwepo hapa waamini. Lazaro toka nje. Hajaanza kukemea. Hii ni shida sisi Kipentekoste sana. Na nataka uelewe, umjue Mungu wa baba yako, Mungu wa madhabahu, Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, na namna ya kumwendea. Sasa ziko ni namna kama 3, 4, 5. Naomba nianze na namna ya kwanza. Ni vizuri na kushauri mwendee Mungu kama baba. Hiyo gia ya kwanza. Edward, nenda kwa Mungu kama baba. Baba. Si unajua hiyo ni kali eh? Sisi wote tulishawahi kuwa watoto, hata kama mama zetu walifariki, wengine baba zetu wako hai na mama zetu, Mungu awabariki nyie. Lakini unakumbuka zile nyakati, hata ukiwa umevuruga na baba yako vizuri kiasi gani, alafu ukaenda ukamwambia baba, alafu ukiita hivi, kwa nini za Kiingereza zinanoga lakini daddy kama inanoga eh? Kuna mtu anaongea na Mungu wake, anaomba hapo. Unaweza ukasema anadharau, wewe ndio umjui Mungu vizuri. My sweet daddy. Ah! Hata Mungu huko mbinguni anasema come on, nakuja, unasemaje mwanangu? Usiende kama umegombana naye. Mungu wa mbingu na nchi na majeshi. Wewe vipi? Unamdai? My sweetie, my darling father. Hey! Wazungu nao wanatuzidi hapo bwana, kukaa na baba yao bwana. Na Wanyakyusa nawapenda wewe. Usikie Mnyakyusa naomba. Hey! Mbona unajaa hata kama sielewagi? Ukutana na mama wa Kinyakyusa naomba. Tata tata. Tata sijui nini nini. Wewe bwana, sio tu Wanyakyusa na hata kilugha chako kina noga. Kiswahili wakati mwingine sio kitamu eh? Eti eh? Hebu leo anza kufanya mazoezi ukirudi nyumbani. Ongea na Mungu wako. Hata kama wanao hawaelewi, waambie wanangu, sore sore. Sio watoto wa Dar es Salaam, kwani mnaongelesha kilugha? Hata wanangu hawajui cha kwao. Wanangu hawajui cha kwao. Maana babao na mimi sikijui cha kwetu. Najua tu cha kuamkiana, ila unitete. Kuniteta unitete. Cha kuamkia na nini sijui, mbuli za gaze na nini zile za kazi huko, za asubuhi zile, sasa hivyo tu. Vingine sijui, kwani dhambi? Haleluya. Baba Askofu alituambia jana, mkataa kwao mtumwa. Sijakataa kwetu, sikijui sasa. Jamani, haleluya. Mwendee Mungu kama baba. Andiko la msingi hilo hapo, baba yetu. Uliona mwana mpotevu Luka 15, mnakumbuka mstari 17, akasema kazingatia moyoni mwake. Kuna toba inakuwa tamu kwa Mungu. We ngoja nyata ukienda kwa wachungaji. Kuna mtu, mimi ni mchungaji pia namsaidia babangu mzee Mwiche. Kuna jitu hata likikosea, limekosea afu linakuja. Baba, baba mchungaji, mimi naweza kwenda motoni baba. Mimi nimfiche nini Mungu wako na wewe? Hivi utamtenga mtu kama wewe? Umtengi. Unamwambia wewe njoo nikupeleke kwa askofu. Baba, huyu mtoto sema za kweli kafanya dhambi, ila ana moyo mzuri. Hata kama tunamtenga kimya kimya. Sio kumtangaza hapa mbele. Kuanzia leo huyu akae kule nyuma, tunamtenga kimya kimya, maana naye ana namna. Oh. Kuna namna aliyokuja kwa baba yake. Wachungaji, sio kama nimepoa, nyewe mnajua mimi na si mnajua mimi ni mwinjilisti, mimi na dhambi hatupatani. Sitetei dhambi. Kuna namna mtu anavyokuja. Mwangalie mwana mpotevu, nitarudi kwa baba. Halafu nimwambie mimi sio mwanao tena, sistahili. Alivyokuja vile namna baba yake alivyokuwa kwa mbali, akamkimbilia, akaweka shingo hapa, akamwambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, ulikuwa umekufa. Kuna namna ya kumjua huyu Mungu na kumwendea. Mwendee kama baba, deka kwa baba. Hata kama ni babu na mvi kama babu yangu pale, deka kama babu yangu mzee Kalinga, deka kwa baba yako. Mwambie nimekuja baba, niende kwa nani? Muone Petro alivyokuwa anajua kudeka. Yesu anamwambia na nyinyi mmekwazika, mnaondoka. Wewe tuende kwa nani baba? Kwako ndio kuna maneno ya uzima. We baba wewe, usitufukuze. Kuna namna.
Sio kila saa. Mimi naamini kwenye vita, napenda maombi ya vita, napenda kukata wachawi shingo, napenda kuwatoboa macho, lakini sio kila saa naenda kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante Baba, umeshashuka sasa nawabomoa. Wewe kuna namna. Ngoja nikwambie sasa, kuna namna ukimjua Mungu huyu wa baba yako na ukijua uko na baba. Ngoja nitafsiri hapa kuhusu baba kwa sababu ya sina muda. Baba anafanyaje kwa mtoto wake? Anamlisha, anamvisha. Yaani ukiwa unaenda kwa Mungu kama baba, anajua atakulishaje, atakunyweshaje, atakuvalishaje. Hata kama Christmas hii kama wewe hujui hauna mtoko mpya kama mimi, jiandae surprise. Baba yako atakuvalisha, baba yako atakuletea nyama. Oh, acha niongee kitu kitamu hapa. Jana si nimeondoka na mzigo hapa wa kitimoto, alafu sitamwambia mke wangu sio atakumbuka kulosti usiku wa leo, na kama hajailosti siri chochote, naendelea na maombi. Nakwambia kweli. Jana baba anajua tuna shida ya kitimoto, baba anajua. Wanangu mtakula nyama. Usipambane kutafuta vingi, mjue Mungu wa baba zetu. Mjue Mungu. Nikwambie Mungu anajua. Mungu ni baba kabla ile shida yako. Siwafundishi roho mbaya. Najua tuna baba yetu, kesho nitaongea nafasi ya kwanza. Mungu ni baba kabla hujapeleka shida yako kwa rafiki na swaiba na mjomba, mimi na baba zangu na ndugu zangu hapa. Kabla hujaipeleka, hebu kadeke kwa baba kwanza. Baba anashangaa. Mbona mwanangu niko hapo umeniruka? Mbona umeenda kumwambia yule jamaa na atatoa siri yako nje? Mbona umeniruka? Mungu ananiambia kuna wengine mmenuniana na watu, sio kwa sababu walienda wakasema siri zenu, ni kwa sababu uliotoka kwenye mikono ya baba yako. Leo baba yako anakuambia njoo, nieleze shida yako, niambie changamoto zako. Hata kama nitachelewa kukupa pesa yako, nitachelewa kukupa majibu yako, lakini bado ni baba. Jamani, haleluya. Baba anajua, anajua, anajua shida zetu. Napenda ile tenzi Ajua shida zetu. Na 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 na, na. Tuibe tena Hapana raha. Naongea sasa nafasi ya pili. Nafasi ya pili mmeshanogewa ya kumwendea Mungu kama rafiki. Hapana rafiki kama Yesu. Yesu ni rafiki kuliko rafiki yoyote. Wakati anatafuta rafiki akamuita Ibrahim rafiki, njoo swaiba wangu, kuanzia leo nimejua kumbe nina rafiki. Mungu, oh. Acha niseme maneno haya. Urafiki ndio kitu Mungu anatafuta kwenye kizazi cha leo. Mungu anatafuta rafiki duniani. Wamama wako bize, wababa wako bize, vijana tunaenda resi na maisha, watoto wako bize. Mungu anatafuta rafiki. Kuanzia mwanzo ulimwengu akamuumba rafiki, mtu kwa mfano wao, akamweka kwenye bustani, akawa anashuka na asubuhi anaongea naye, kabla jua lijazama anaongea naye. Adam mpaka kajua sauti ya Mungu. Anamwambia, alimwambia uko wapi? Anaambia niko uchi. Anaambia ulijuaje? Anaambia nilisikia sauti yako bustanini ukitembea. Mimi na wewe ni rafiki yangu, basi tu mimi najua mpaka yeye nilijua kabisa uwepo wako. Mimi nakuelewa Mungu, basi tu nimekosea. Unanielewa? Unanielewa? Sasa nakuambia Mungu anatafuta rafiki. Nitakupa sifa angalau 3-4 za rafiki. Kwa nini Mungu awe rafiki yako leo? Na kuomba umjue huyu baba. Mbona wapenzi Mungu ni mtamu mno. Waliwezaje kuishi na wanaishije hawa wazee wa imani? Wakina mzee Swai hawa wanaishije? Nishangaza wakina mzee Mkama hao, wakina mzee nani ambao wako bado hai, ambao tunapita kuwatembelea, wanaishije hawa? Hata wakina babangu mzee Mtoka Mbali wanaishije, wakina mzee Mwicha. Kuna hatua unafika Mungu anakuwa rafiki yako na kuombea. Na nikwambia uhitaji uwe mzee Mungu akufanye rafiki. Hauhitaji, ni wewe tukitaka uwe rafiki yake. Akaangalia baada ya Adamu kuvuruga, akina Mwanzo sura ya 5 pale, nadhani kuanzia mstari wa 24, akatafuta mtu anaitwa Enoko. Enoko akaona kupendana naye, urafiki ukanoga, akamtwaa. Mungu anatafuta rafiki. Na kuombea uwe rafiki wa Mungu. Watu waje kuuliza wakiwa na shida, wanakupigia simu, nimeomba sana, naomba muulize Mungu wako eti kuna nini? Wasikia ni raha, unajua raha hiyo eh?
Sio kujivuna, ila la. Biblia inasema na ajisifu, ajisifue, ajisifu kwa kuwa anamjua Mungu. Vingine vyote mbwembwe. Na kuombea. Zipigwe simu kutoka kijijini, kutoka ofisini, kutoka mtaani, waambie mama nani, ongea na Mungu wako, hatujui mambo yanavyoendelea kwenye familia yetu. Hiyo ni raha. Unaambia nipeni siku moja nitawaambia mambo madogo hayo, namjua Mungu wangu. Jamani, haleluya. Haleluya. Nisikilize, andika hii. Kwa nini naandika Yeremia 23:23? Hii inasema Mungu ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Yeremia 23, na kutengenezea mazingira ya ukaribu. Maana rafiki ni mtu aliye karibu. Jamani, si ni kweli? Rafiki ni aliye karibu kuliko hata ndugu wa kuzaliwa. Yeremia 23:23 anasema Mungu ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Anataka awe rafiki yako. Nisikilize, andika maandiko haya sasa. Kitabu kile cha niende Yohana. Nadhani nianze na Yohana. Nianze na Yohana. Kwa nini Mungu awe rafiki yako? Yohana, rafiki waga mfichi mtu, unajua eh? Rafiki akuficha, atamficha babake mzazi. Kuna vitu mpaka baba unasema, hey, we mtoto unajua kutunza siri. Ametunza siri kwako, shosti wake, swaiba wake anajua kila kitu. Wewe ndio jamani, mtoto ana siri yule. Hakuna mtoto mwenye siri. Kila mtoto ana swaiba wake. Huyo swaiba hakunaga siri. Yesu ananiambia waambie watakatifu, nataka niwe rafiki yao. Niwaambie wapenzi, kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha hatuvijui leo. Vingi vinatokea kwenye maisha ya waume zetu hatuvijui, kwenye maisha ya watoto zetu hatuvijui. Kuna vitu vinatokea kazini kama mabomu hivi hatuvijui, lakini leo na kuendelea na kuombea visiwe siri tena kwa jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Yohana sura ya 15. Asante. Yohana 15 kuanzia mstari wake ule wa 15, kama sijaanza kuzeeka. Yohana 15 mstari wa 15. Biblia inasema maneno haya. Siwaiti tena. 14, Yohana 15 14 15. Yohana 15 14 15. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru. 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana watumwa au mtumwa ajue analotenda bwana wake. Ninyi ni marafiki zangu. Andika hii Mwanzo, naipenda, utajua kwa nini Mungu alikuwa rafiki wa Ibrahim. Andika ile andiko. Rafiki Mungu hatakuficha, omba Mungu asikufiche. Wakina Danieli, wa jamii nzima ya Babeli, wachawi wote, hata kama kulikuwa na wacha Mungu wengine wote. Mfalme anaota ndoto, ndoto kaisahau, yeye mwenyewe hajui chochote. Umeona maajabu hayo. Wewe ndoto ulale ulale wewe, kitanda ulalie wewe, nyumba ya kwako wewe, nyumbani kwako wote wewe, usahau, tuambie si tukwambie, si matatizo haya. Lakini Mungu aliye rafiki wa wanadamu, Danieli anaenda naomba. Si mnafahamu Danieli ile sura ya pili anzia 15 na kuendelea huko utapata nayo hayo mahabari. Danieli anaomba, anasema Mungu akatufunulia ile siri. Yesu wangu, Mungu akufunulie ile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, natamani uandike ile andiko. Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 17, wakati anaenda kuipiga Sodoma. Mwanzo 18:17. Mnajua Mungu alichosema hivi, nimfiche Ibrahim rafiki yangu, naenda kuwacharanga mapanga ya moto wao wakichao, nimfiche Swaiba? Hamna. Akaenda kwenye mialoni, akamemkuta ameketi, akamwambia sikiliza, leo kuna watu naenda kuwatandika na wabomoa, watanijua. Ibrahim anaanza kuomba, utabomoa na mwenye haki na mwenye dhambi, wakiwemo wangapi? Angeshuka akasema kuna ndugu yangu na watoto wake, usichome, isingechomwa. Rafiki, na kuombea Mungu awe rafiki yako. Kuna vitu mmekaa na mume wako bila kupendelea, wakati kama mama akiwapa wote mwe marafiki zake, huyu unauliza, unamwambia mke wangu, naomba amka tuombe, kuna kitu baba rafiki yetu anatuambia hakiko sawa kijijini, ni kama shangazi hali imebadilika hivi, tutawapigia simu asubuhi, lakini acha tuombe, rafiki yetu ametuambia hapa. Mnaomba kistaarabu, wala mpambani. Kwa jina la Yesu tunazuia ile mauti. Yesu tunatangaza shangazi awe mzima kwa jina la Yesu. Tunakataa ya malipizi isiende kwa yote kwenye familia. Amen. Najiachia kwenye mikono yako Baba yetu na Mungu wetu Yesu Kristo, tunaomba tulale rafiki yetu. Amen. Naamka saa 11 simu inaingia, shangazi yenu kaponea chupu chupu, alikuwa anakufa. Nasema basi tunamshukuru Mungu, tuliomba kwa ajili yake. Marafiki Mungu amewafunulia siri.
Na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akufunulie siri zake. Naomba tuangalie Mungu unamwendea kwa namna gani. Kuna vitu mnaomba mjikaze tu, lazima nivimalize leo. Kesho naingia kitu kingine. Siwezi kuongea vitu 7, sio 9, viko vingi. Kwa hiyo naomba niongee hata kwa hata kidogo kidogo. Sasa hivi sitaongea sana, naongea namna ya tatu. Unamwendea Mungu wa madhabahu namna ya tatu. Unamwendea kama hakimu. Hapa naomba nisongee sana. Unamwendea Mungu kama hakimu. Maana kwenye mabano maana yake mwenye haki. Hakimu inazungumzwa habari, ni picha inayozungumza lugha ya haki. Mungu ni mtakatifu, ni mwenye haki. Haki, haki, haki. Napenda Biblia, kitabu kile cha Isaya 54, asante Roho Mtakatifu. 54, yes, ndio. 54 mstari wake wa 14 nadhani bwana. 14, 15 mpaka 17. Sisi watakatifu tunapenda tukusoma mstari wa 17. Ama kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Inaanza 14. Utathibitika katika haki. Mungu kama hakimu, utakuwa mbali na kuonewa. Haleluya. Hiyo hapo. Asante Roho Mtakatifu. Hutaogopa hofu na vitu vingine. Kwa cha kwanza, Mungu awe hakimu mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Unapoenda jipeleleze, jikague. Usianze tu kuomba haraka haraka. Yaani umetoka zako ofisini huko, umepishana na mafoleni, kuna watu wamekutukana hujui na wewe bwana yeye potea mbali bila ibada wewe usitadie bwana. Wewe. Mpaka umeingia. Alafu unaingia tu katika jina la Yesu Kristo, Mungu ni rafiki yangu. Sasa karibu, akaribie wapi wewe Bwana wewe? Anza taratibu kujitakasa. Wewe ni mwenye haki Mungu. Wewe ni mtakatifu. Niko hapa ni neema tu. Yaani ungehesabu maovu yao, ungeshaniua huko. Asante kunileta na kunitunza mpaka hapa. Nioshe Baba. Mungu anafurahi, anacheka. Anasema ameniona kama mwenye haki. Na mimi nitajionesha kama mwenye haki. Jamani, haleluya. Lakini nenda kwa baba, nenda kwa baba yako leo. Nataka hapa leo na tutafanya mazoezi. Nisikie watu wanaomba Kiruga, wenye kunena tutanena. Ukinena nataka tusikie hapa Kiruga, nisikie Kichaga. Sijui unaombaje mzee? Unaombaje Kichaga? Nawe kama mimi tu. Bora. Baba yetu mzee Kitoi naona kielewa. Mzee Kalinga tutampa mic aombe hapa kikwao. Usikie raha. Aongee na baba yake kilugha. Ningepata mama Mnyakyusa angeombea kwenye mic leo. Tusikie zile tata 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 baba baba sijui nini huko. We. Haya. Mwendee Mungu. Namba 4, mwendee Mungu kama mfalme wako. Na hapa ndio unasikia mkiomba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Acheni sasa na Baba tunabadilisha gia. Sema ufalme. Hujaona hapo kuna mambo yanatajwa kama matatu manne kwenye andiko moja. Ukisema tu ufalme, maana yake kaa mbali na shida na taabu na mikosi. Mungu akiwa mfalme, maana yake wewe huwezi kuwa mtumwa. Na hapa ndio nataka tukaombe. Nimwambia Mungu, nimechoka maisha kitumwa tumwa haya we. Nimechokaga Yesu na mimi we. Nimechoka Bwana, tulage raha. Ni wakati wa watoto wa Mungu kuishi kama malkia na wafalme. Huu ndio majira yetu. Umaskini nako sio unyenyekevu, basi tuushinde hiyo pepo. Mimi hamna shida, nakula hata majani, sio kama ndio kiroho hicho. Oh. Kulaga cheza draft makiti moto hapa, nyama ya tembo, sijui ya twiga, maini ya nini. Kula raha. Unakula kwa anasa. Samaki unamdonoa kidogo tu hapa hivi. Asante, unakula kidogo na huku. Sio unakula mpaka unagombana naye, samaki kichwa huku kwenye nini? Unampasua. Akili zipo kwenye kichwa. Acha mambo yako na wewe. Mungu atutetee Bwana. Unamla samaki mpaka mwiba unaofyonza. Asante Yesu. Bwana, tumtendee Mungu haki. Hiki ni chakula, usitupe hela. Wewe umetupa hela. Njaa tu hizi, Mungu aturehemu. Mungu ni mfalme baba dokta. Mzee Wit. Mungu natakiwa kuenjoy. Oh, mhubiri anaongea neno gumu sana, anasema ni jambo la ajabu hujawahi kuona. Watoto wa watumwa wamepanda farasi na watoto wa wakuu wanatembea kwa mguu. Ndio maajabu haya. Na kuombea Mungu awe mfalme kwako na kwa ndoa yako na kwenye huduma, kwenye biashara, na kuombea Baba awe mfalme katika jina la Yesu. Nisikilize, niongee hatua ya mwisho hii. Lakini Mungu awe muumba mwenye enzi. Ukishafika hapo, Ukimuogopi shetani wala yeyote mwenye mamlaka na nguvu. Ukisema Mungu muumba mwenye enzi, ukimwendea Mungu muumba mwenye enzi, alafu hata usikie shetani anakoloma hapa, wewe mimi ndio Lucifer, ambia mpumbavu wewe, niko na Mungu muumba aliyekuumba na wewe mpuzi. Mungu muumba. Kwa nini tuna paniki hata ukianza kuomba? Kwa sababu haumjui Mungu wako vizuri. Nikiwa naongea sasa na Mungu kama muumba mwenye enzi aliyeviumba vinavyoonekana na visivyoonekana, hapo hata nione shetani ana mapembe kuliko mpaka karibu ya mbinguni, sisikii chochote. Niko na Mungu muumba. Ndio hapo utalala, utasikia paka anakoloma kwenye dirisha, unalala. Mungu muumba na kuita rafiki wa kweli. Sikia mziki mtamu, ehe, ehe, endelea paka, endelea, endelea. Asante. Haukemei. Si ukisikia paka tu, kwa jina la Yesu na wachoma, na wachoma. Unamchoma nani? Acha mambo yako bwana. Unataka kujua unajuaje unamjua sana Mungu? Hapa nina vigezo 7, muda wenu ulishaisha. Sijui nifundishe kesho hii sasa. Kuna mambo kama 7 tutajiona kesho. Unajuaje unamfahamu, unamjua Mungu sasa? Unaweza ukawa hodari wa kumwendea Baba, wewe ni rafiki, lakini utajuaje? Nikope moja tu ya leo, kesho tutaendelea nyingine 5 haraka haraka, afu nitaongea na kitu cha kesho. Ile namna unavyomtegemea, unavyomwamini, namna utajuaje unamjua Mungu wa madhabahu? Utajuaje? Asante. Wewe jamaa uko vizuri wewe. Uko vizuri sana wewe studio. Vile unavyomwamini na kumtegemea. Ubarikiwe watu wa mitambo nyie. Kumbe ndio uzuri wa kuandika mambo kizungu hapa alafu unayaweka kule. Hayo mambo mimi sina sasa, ndio shida yangu. Mtaanza kujifunza, nitabadilika. Jinsi unavyomwamini, wape maandiko babangu. Jinsi unavyomwamini na kumtegemea katika nyakati zote. Kuna watu wanamwamini Mungu akiwa mambo matamu. Hey, sasa hivi hamna shida, upepo umetulia, hamna kukohoa kohoa na nini, ile maumivu si hamna nini. Sasa hata kanisani naenda, wewe hujui Mungu. Tunataka tukuone hapa ngoma ikiwa ngoma kweli kweli. Ndio tukuone jinsi unavyomwamini. Kwa nini nimeweka vyote viwili? Kuamini, yani kutegemea na kuamini. Kutegemea ni kukubwa kuliko kuamini. Wazee mnisaidie na theolojia yangu ndogo tu ya digrii moja. Kuna tofauti kati ya kumwamini. Kwa nini nimeweka hilo andiko? Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 2:19 pale. Inasema mashetani nayo yanaamini na kutetemeka kwamba Mungu yupo, lakini hayamtegemei. Tofauti yetu na mashetani na wachawi. Unajua hata majambazi anasema, tunamwamini Mungu wenu, toka hapa, hawamuombi Mungu wetu. Wachawi nao tukienda tunamwamini, toka, sio Mungu wetu. Hata kama wanajua yupo, hawamtegemei. Sisi tunamtegemea. Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada. Yani tunategemea msaada, tunategemea. Wamtumainiao, wamtegemeao Mungu ni kama mlima Sayuni. Zaburi ya 125, hawatatikisika. Daglori, kuna tofauti ya kuamini na kutegemea. Kuamini tu. Wewe watu wapi? Unaamini Mungu? Naamini sana, naamini sana. Mungu anaokoa. Naamini sana. Twende sasa. Nitangulia tu, naamini Mungu yupo, naamini. Naamini. Katika nyakati zote. Hata katikati ya ugonjwa tunamtegemea Mungu. Ndio unasikia Ayubu, nilisoma lile andiko 19:25 26. Anasema hata pasipo mwili huu kama nakufa na nife sitakuacha Yesu. Hatumtegemei Mungu na kumwamini kwenye raha na shida, kwenye raha peke yake. Hata mambo yakiwa yamekorofishika, bado tunamtegemea Mungu, bado tunampenda Mungu. Kanisa, uso muda wangu, naomba tusimame. Nilisema nitaendelea kesho hapo, tusimame. Nimeshakula muda mwingi sana, nimeshakula muda mwingi. Kanisa, tusimame. Leo ni muda ambao nataka kuwaona watu wa Mungu wanaotufuatilia na tuliopo hapa, nataka tukamwabudu.